Nikakutana na ninyi wakati mmeapa. Sasa mnakutana na ninyi mnaanza kazi, si ndio? Ninachowaomba zingatieni haya ambayo tunawaambia, kwa sababu yatawasaidia katika kufanya kazi zenu vizuri. Lakini sio kufanya kazi vizuri, itawasaidia pia katika kuwa kiungo kizuri kati ya management na wanafunzi, na mwisho wa siku kuifanya chuo chetu kuwa mahali pazuri pa kusoma na mahali salama. Ni imani yangu kwamba mtafanya kazi ambayo wenzenu wamewaamini kuwapa kwa weledi, kwa heshima na uadilifu. Kuwa rais wa serikali ya wanafunzi usifikiri uko juu ya kila kitu. Hapana. Bado ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kuwa spika usifikiri uko juu, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Na utaendelea kukitumikia, kusoma masomo yako, lakini kukitumikia jumuiya ya wanachuo kwa nafasi waliokuchagua. Moja ya kitu cha kuwaongozeni ni kuzingatia taratibu, kanuni na sheria mbalimbali za Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninyi muwe mstari wa mbele kuzielewa na kuzifuata. Sio kuelewa tu, na kuzifuata. Jukumu moja kubwa tulilonalo na ambalo lazima muifanye, ambayo inawahusu ninyi na wenzenu, ni ile la kutimiza sharti la kuwa mwanafunzi. Kwa sababu kama mwanafunzi hajawa mwanafunzi, basi huna watu wa kuwaongoza na huna watu wa kuwawakilisha. Kwa sharti la kuwa mwanafunzi, na kwa utaratibu wetu mwanafunzi anakuwa mwanafunzi kwa kila semester. Kwa sababu mwanafunzi anakuwa mwanafunzi anapokuwa amekamilisha usajili. Serikali ya wanafunzi, mtusaidie. Wanafunzi watimize wajibu wa kuingia darasani, wa kufanya testi, wa kuingia maktaba, wa kuhudhuria semina, na wa kuhudhuria michezo, wa kuhudhuria mikutano. Atakuwa ametimiza wajibu wake. Sasa akitimiza wajibu, haki yake haidai. Na ndio maana tunazungumza haki na wajibu. Chuo hiki kitawaliwe na haki na wajibu. Watu wa kuijenga chuo hiki kwenda kule tunakotaka ni sisi sote, wanafunzi, uongozi wa chuo pamoja na watumishi wa chuo. Tufuate taratibu za mawasiliano. Wanafunzi wetu wote wako kwenye kila idara ambako kuna program ambayo mwanafunzi anaisoma. Wanafunzi watumie nafasi yao ya kuwa kwenye idara kutatua changamoto zao nyingi na mkuu wa idara. Ikishindikana pale itaenda kwa principal au itaenda kwa amidi wa shule kuu au itaenda kwa mkurugenzi. Ameshindwa atapeleka kwa DVC Academy kwa masuala ya taaluma. Kama yapo ya social ambayo sio mengi sana, yatakuja kwa mkurugenzi wa huduma za wanafunzi na yataenda kwa DVC PFA. Na mwisho yatafika kwa VC. Hakuna jambo ambalo haliwezi kutatulika ndani ya chuo. Sasa katika mfumo huu wa mawasiliano, tusaidianeni hili la wanafunzi kukimbilia nje kwenye mamlaka za nje, hili la wanafunzi kukimbilia kwenye social media. Semina hii inawajengea uwezo wa kwanza wa kuelewa majukumu yenu kama viongozi wa serikali ya wanafunzi, lakini pia itawajengea uwezo kujua mipaka yenu, lakini pia itawajengea uwezo kujua namna gani mtaimarisha mahusiano miongoni mwenu kwa nafasi zenu tofauti tofauti, bunge, Na serikali. Nawashukuruni sana. Sasa nitamke semina yenu imefunguliwa rasmi, niwatakie kila laheri.